Tuelekee pwani sasa, ambapo katika biwi la taka la Mayungu eneo la Malindi, makumi ya familia yamefanya jaa hilo kuwa maskani yao, wakikita mabanda ya kuishi. Baadhi ya familia zimeishi hapo kwa takriban miaka 50 wakila vyakula vilivyooza na kuokota vyuma vikuukuu ili kuuza. Tukio hili lilimliza mwanahabari Valerio Giacoia kutoka Italia aliyefika pwani kutafuta habari za kijamii. Akiandamana na wanahabari wengine wa humu nchini, ilikuwa vigumu kunasa matukio waliposhuhudia wazazi na watoto wakila vyakula vilivyotapakaa katika jaa la takataka. Huyu hapa Laban Shaban na taarifa hiyo kamili.
Mwanahabari huyu wa Italia Valerio Giacoia alibubujikwa na machozi baada ya kuona kuna familia zinaishi katika jaa la taka la Mayungu Malindi wakila vyakula vilivyooza. Alikuwa na nia ya kuangazia matatizo wanayopitia wanajamii ili kupeperusha katika kituo cha habari nchini kwao, akiandamana na wanahabari wengine. Eneo hili liko karibu na mtaa wa kifahari wa Posh Casuarina ambamo kuna wawekezaji wa kigeni na wananchi wa humu nchini, wengi wakiwa hapa kujivinjari.
This dump site in Malindi, it's an impossible situation of life. It's impossible. There are a lot of babies without money, without heat. Just before they say they don't heat from a lot of days. It's impossible. It's impossible.
Aghalabu familia hizi husaka vyuma vikuu kuu na bidhaa nyingine zilizotupwa ili wauze na kupata mkate wa kila siku. Baadhi ya watoto wa familia hizi hawajui milango ya shule kwa sababu hata mahitaji ya kimsingi kwao ni kizungumkuti.
Ourselves do a little thing. Me, you, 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 they. It's a lot of people that can do something for us.
Wanajua kuwa hoteli za kifahari hutupa uchafu kila Jumanne. Hii ndio siku ambayo wao husubiri kwa hamu na ghamu, waking'ang'ania vyakula vilivyotupwa.
I'm calling out on everybody, the concerned authority. Let's change the situation here.
Familia hizi zenye matatizo chungu taka wana matumaini kuwa siku za usoni maisha yao yatakuwa bora, hasa wakipata wasamaria wema. Baadhi yao walifunguka kuwa wameishi hapa takriban miaka 50.
Mimi shida ambayo niko nayo hapa, shida yangu mimi sina yule wa kunisaidia katika hawa watoto ambao nimebaki nao, maana hata mwanaume mwenyewe sina.
Na watoto watano na wengine watatu wako secondary, wawili, mmoja yuko ni primary, lakini inanishinda maana hata kuna watoto wengine wamebaki nyumbani. Juzi niwapeleka shule na pesa yangu, sasa imeshindikana, wameregeshwa. Vile vile hata majirani pia hapa napo wanapata shida, wana watoto wao hawasomi.
Ujio wa wanahabari hawa ulikuwa baraka kwao, manake walizawidiwa vyakula kama vile unga, mafuta ya kupikia na mchele. Laban Shaban, NTV.
Lakini usiende wasi.